Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli ametuma salamu za pole kwa ndugu, jamaa na marafiki wa mwenyekiti wa kampuni za IPP Dr. Reginald Mengi mwenye umri wa miaka 75 ambaye amefariki dunia usiku wa kuamkia leo Alhamis Mei 2, 2019 akiwa kule Dubai. Kupitia akaunti yake ya mtandao wa kijamii wa Twitter, Rais Magufuli ana tweet kwamba nimesikitishwa na taarifa za kifo cha mzee na rafiki yangu Dr. Reginald Mengi. Nitamkumbuka kwa mchango wake mkubwa katika maendeleo ya taifa letu na maono yake yaliyo katika kitabu chake cha I Can Must. Poleni wanafamilia, wafanyakazi wa IPP na jumuiya ya wafanyabiashara, anaandika Rais Magufuli kwenye mtandao wake wa kijamii wa Twitter. Mbali na Rais Magufuli, lakini pia msemaji mkuu wa serikali naye ametwiti taarifa inayohusiana na Reginald Mengi na kifo chake. Katika tweet hiyo, msemaji huyo mkuu wa serikali anasema nimepokea kwa masikitiko taarifa za kifo cha mwenyekiti wa IPP Mzee Reginald Mengi, kama alivyopata kusema yeye mwenyewe siku za uhai wake kuwa watu wanaoacha alama hawafi, basi mawazo, falsafa, ubunifu na kujitoa kwake vitaendelea kuishi nasi. RIP Mzee Mengi. Haya ni Dr. Abbas huyu ambaye ni msemaji mkuu wa serikali, naye ameweza kujumuika kwa pamoja kuomboleza kifo cha mzee huyu ambaye ni maarufu, ni mfanyabiashara, lakini pia ni mtu wa kujitoa na kusaidia watu mbalimbali. Kwa hivyo salamu za pole bado zinaendelea kumiminika kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni, wengi wakiendelea kusikitika na kutoa pole pia kwa kifo cha mzee huyo.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.